For the public consumption. Gen Man is here.
Kwenye ewe sasa, upande wa game ya rap tumekwisha kuona beefs ambazo zimedhihirishwa wazi kupitia muziki hasa kwa nchini Marekani. Tayari tumekwisha kuona diss track za wasanii mbalimbali. For instance, kwa sasa ni Drake amekwisha kumjibu Kendrick Lamar kwa diss track yake ambayo hii inaitwa Tales Freestyle, na hii imeweza kufuatia baada ya kile ambacho alikifanya Kendrick Lamar kupitia Like That single Metro pamoja na Future. Lakini sio hivyo tu, tayari tumekwisha kuona Kanye West naye pia akichukua upande kwa kuchukua Like That remix ya Metro, Future na Kendrick Lamar na kisha kuweka lines zake kwenye remix ambayo ameweza kuachana J. Cole pamoja na Drake. And before hapo tulikuwa tumekwisha kuona namna ambavyo kumekuwepo na beef kati ya Drake pamoja na Rick Ross, lakini pia ASAP Rocky, The Weeknd na mastaa wengine ambao wameonekana kwa upande wa Metro, Future, Kendrick Lamar na wote ambao wameweza kukaa against Drake. So hiki ni kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi pakubwa sana, licha kuwa hii freestyle ya Drake imeweza kuzingatiwa tangu kutoka kwake weekend iliyopita, and humo kuna verse zake, lakini pia ametumia AI assistant ya voice za marehemu Tupac pamoja na Uncle Snoopy. Upande wa Chris Brown na Quavo pia tumekwisha kuona kile ambacho kimechukua nafasi wakigombania penzi la Karrueche. Alianza Chris Brown kwa kumchana Quavo kwenye single inaitwa Freaky, and Quavo akaja kumjibu kupitia single inaitwa Tender. But weekend iliyopita, nazungumzia usiku kuamkia Jumamosi, Chris Brown akaja na Weakest Link ambayo amemchana vibaya sana Quavo humo ndani mpaka kudai kwamba anatamani yeye ndio angeuawa, yani Quavo angeuawa sio Takeoff, kwa sababu Takeoff alikuwa ni mtu poa, lakini kueleza kuwa kama yeye alikuwa akitoka na ex wake, akimaanisha Karrueche, yeye kipindi ambacho Quavo yuko na mpenzi wake alikuwa akimcheat, ama mpenzi wa Quavo alikuwa akihook up na Chris Brown. Sasa haya ni matukio makubwa sana ambayo ameweza kuchukua nafasi kwenye game ya rap, ukizingatia Chris Brown ni singer, lakini kwenye kazi zote mbili ambazo ni diss kwenda kwa Quavo amechana, yani amerap. Sasa 50 Cent kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ana mengi ya kusema. Kwanza ameonyesha cha kwanza yupo upande wa Drake, yani anamsupport Drake kwa kile ambacho anakifanya, na amekwisha kuwapa onyo wasanii kutoka kwenye game ya rap ambao wameonekana kumwattack pakubwa sana kwenye diss track mbalimbali. And kuna mmoja ushauri ambao aliutoa kwa kushare kwanza hiyo single ya Drake, yani hiyo diss track kwenda kwa Kendrick Lamar, ambapo alishare kazi husika na kisha kuandika tu, "Okay, in my professional expert opinion on the matter, leave this man alone. I've seen this movie before. It will not end well. You disagree? Okay, then where is your shit at boy?" So hapa ambacho nakieleza ni kwamba kutokana na uelewa wake ama uzoefu wake, anaona kuwa kwa namna ambavyo anaona swala hili linachukua nafasi, aone kama litakuwa na mwisho mzuri, yani kwamba huenda hizi diss track huenda zikaisha katika mlengo wa mauaji moja kwa moja, kwa sababu tumekwisha kuona mambo mengi ambayo yamekuwa yakichukua nafasi, watu kutoka kwenye kurushiana jabs kwenye kazi za kimuziki mpaka kutafutana na hata kupigana risasi. So hili ni onyo ambalo 50 Cent ameweza kulieleza, lakini pia kuwaomba rappers ambao wamekuwa wakimwattack Drake kuweza kuachana naye. Hakuishia hapo, 50 Cent akaja kushare Weakest Link single ya msanii Chris Brown ambao ni diss track direct kwenda kwa Quavo, and baada ya kushare kazi hiyo akaandika tu, "Oh my God, I just heard this. If Quavo don't come with some heat, it's a wrap. First the Fat Boys break up, now this." Kisha katag vinywaji vyake. Sasa ambacho anamsisitizia hapa Quavo ni kuwa atashangaa sana kama Quavo hatomjibu Chris Brown kwa hicho ambacho ameweza kukifanya kwenye track, yani namna ambavyo ameweza kuchanwa vibaya sana. So ni kama amemsisitizia kwamba Quavo hapaswi kukaa kimya. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimechukua nafasi kwenye game ya rap, huku wengi wakisema kuwa maybe hizi ni tactics katika namna tu ya kulikuza game la muziki wa rap ambalo lilikuwa limekwisha kuonekana kupoa kiulimwengu. So kupitia hizi diss track, yani watu kutafuta upande kumwattack Drake ambaye ameonekana kuwa na nguvu zaidi kwenye game ya rap. Hii inalifanya soko la muziki wa rap kuweza kuzingatiwa na mastaa wa kimuziki kufaidika moja kwa moja. So unaweza kuona hata kama 50 Cent hapa ambacho amekifanya ni kama kauma na kupuliza. Kwanza amesema hiki ambacho kinaendelea kitakuwa na mwisho mzuri, lakini umekuja kuona kaja tena kushare single hii diss track ya Chris Brown kwenda kwa Quavo na kudai kwamba Quavo anapaswa kumjibu Chris Brown kupitia diss track yake. Tusubiri kuona nini ambacho kitachukua nafasi. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the The buzz you need.